Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, Tido Mhando ameshinda kesi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Tido ameshinda kesi ya matumizi mabaya ya madaraka iliyokuwa inamkabili katika mahakama hiyo baada ya mahakama kujiridhisha hakuna ushahidi wa kumtia hatiani. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa ya Januari 25 mwaka 2019 na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi ambaye alikuwa anasikiliza shauri hilo. Akisoma hukumu hiyo, Shaidi amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya mshtakiwa. Amesema mahakama hiyo imeshindwa kumtia hatiani kwa sababu mikataba aliyoingia Tido haikuwa na nguvu kisheria. Baada ya kuachiwa huru na kuambiwa aondoke katika chumba cha mahakama, Tido Mhando alitoka nje ya chumba cha mahakama na kutoa machozi na kisha kujifuta kwa kutumia kitambaa chake cheupe. Tido alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887.1 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 7 ya mwaka 2018.